Kikubwa kinachozungumziwa hivi sasa ni swala la usajili. Labda kwenu Yanga mpaka sasa mmeshakamilisha wapi na wapi na wapi? Idara zipi ambazo mpaka sasa mmekamilisha?
Kati ya wachezaji tuliokamilisha ni wale ambao tumewatangaza. Kambole tumekwisha mtangaza. Wengine wote wasubiri na mambo mengine yote ya usajili subirini kidogo tusherehekee ubingwa.
Okay, labda sherehe zenu za ubingwa hamjatangaza rasmi kwamba zitaanzia wapi mpaka wapi?
Zinaanzia Mbeya tutakapokuwa tunakabidhiwa kombe wananchi wa Mbeya saa 6 mchana timu inaondoka Dar es Salaam. Saa 8 mchana muanze kuwapokea kule Mbeya kwa shamra shamra na shangwe za hali ya juu. Jumamosi tutakuwa tunakabidhiwa rasmi taji letu. Kwa hiyo Jumamosi mnogeshe mno zile shamra shamra. Baada ya hapo timu itarejea Dar es Salaam, tutaanzia airport na itakuwa nzuri zaidi ndio kwa Jumapili. Tutaanzia airport kama tunavyofanyaga. Moja kwa moja Tazara, moja kwa moja mpaka Msimbazi, moja kwa moja mpaka vituo vya mwendokasi, moja kwa moja mtaa wa Kongo, afu tutaingia Jangwani.
Okay.
Tutakwenda kuburudika pale nyumbani, mwali asalimie pale na mambo mengine yataendelea pale Jangwani, na baada ya hapo tutawaambia after party itakuwa wapi siku ya Jumapili.
Kwa mtakuwa hadi na after party.
Yes, lazima. Kwani nyinyi hamtaki kuja after party waandishi?
Haya bwana Bumbuli, baada ya Simba kuweka rasmi kwamba wao hawakuwa na mpango na Aziz Ki, nyinyi Yanga labda mna lolote la kusema? Maana katika timu ambazo zilikuwa zikihusishwa na Simba na Yanga.
Sasa si wamesema wao, sisi sitaki mbichi hizi. Kwa hiyo sisi hatuna sababu, wao wamekwisha sema, sisi hatuna sababu ya kuwajibu. Kwani kila anachosema Simba si lazima tuwajibu? Kweli hawakuwa na mpango au wameshindwa? Mmewauliza kwamba hawakuwa na mpango kweli au wameshindwa? Si bosi wao mmoja alisema hapa yule mchezaji mzuri tutafanya mazungumzo naye na hapa sisi hatuwezi kumkosa, sijui akachukua na namba zake za simu. Mmesahau si uwanja huu? Alafu simrudi kwenye Global TV huko chini chini kwenye nani mitandao, si ipo hiyo clip?
Hata wiki wiki, mwezi mwezi.
Yeye alisema bosi wao mwenyewe. Sasa wana mabosi wengi. Yaani hujui nani ni nani. Akiongea sijui nani yule mwenyekiti anaonekana, akiongea sijui CEO, akionekana sijui kuna mwenyekiti na wa nini sijui. Yaani wako wengi. Lakini mmoja wa bosi wao alishasema hapa, huyu ni mchezaji mzuri, sijui nini na nini, akachukua na namba za simu na baadaye mwingine akaongea sijui na Adebayo. Lakini sisi yote kwa yote, sisi tumeona mchezaji mzuri amecheza michuano ya klabu bingwa. Hatukwenda kushindana na Simba. Leo Simba wanageuza kwamba wakiona wao scout, sijui wakiona wao ndo wanafuata, sisi tunawaingilia. Lakini Simba ndo ameongoza kwa kuona sisi tukiona wachezaji yeye anaingilia. Nianze kukutajia Meddie Kagere tumemwona kutoka Gor Mahia. Yanga na Gor Mahia tulicheza hapa na kule Kenya, tukaongea naye, Simba wakaenda kumchukua. Salamba sawa, alikuwa Lipuli, sisi ndo tulienda, Simba wakaenda wakamchukua. Sawa. Larry Bwalya, sisi tuliandika barua Dynamo kuuliza huyo mchezaji anamaliza mkataba lini na anapatikanaje na kama wanamuuza kwa bei gani. Simba wakaingia wakaenda kumchukua. Sawa. Ni wao ambao sisi huwa tukifanya wanakwenda. Morrison sisi ndo tumemtoa Ghana tumemleta hapa. Wamefanya ghiliba, shutuma, wamefanya kila waliloliweza wakamchukua, na kwenye system walimhamisha kibabe.
Tubaki hapo kwa Morrison.
Umeona hiyo?
Nimeona kwamba umeandika kwamba 33 iko wazi Young African.
Patamu hapo.
Labda kuna bashasha yoyote labda unaweza kuwaambia wananchi hapa wewe na bashasha, mambo ni mazuri baina yenu nyinyi na Morrison.
Kusema 33 iko wazi, maana yake nini?
Aliwahi kuvaa hiyo jezi akiwa na
Si yule pale amevaa nani hujamuona? Sikavaa beki yetu namba 3 yule. Leo kaumia, hujamuona? David Bryson anavaa jezi namba 33.
Umesema iko wazi. Yaani nukuu yako na hiyo isema hapa kwamba umesema iko wazi Young African.
Nimesema kwani jamani kuna sehemu nilisema jezi iko wazi?
Nimeona comment hiyo Instagram.
Mimi nimesema namba 33 iko wazi.
Kwa hiyo kama aliwahi kuivaa.
Alafu ile ni akaunti yangu binafsi. Kwa hiyo inawezekana namba 33 ya nyumbani kwangu. Unajua?
Bumbuli umepata kigugumizi hapo, lakini tunaona na mchezaji mwenyewe ana posti vitu vyake, lakini tukiunganisha
Ndio nakwambia. Ni hivi. Mkataba wa Simba na Morrison utakapoisha, hawa Simba vigeugeu. Umeelewa? Simba wameandika wanamtakia kila laheri mchezaji kwenye maisha yake mapya sio na timu yake. Ile kitu kile kanisi mnacho nyewe waandishi, simuwahoji. Mmekwisha mtakia mtu kila laheri, sisi tumempa likizo mpaka mwisho wa msimu, tunamtakia kila laheri katika maisha mapya, na mkawauliza bana, kumtakia kila laheri maana yake vipi? Ndio mmeshaachana naye? Sijui nini, sio chaguo la kocha. Walikuwa wanazungumza mbona? Sasa hivi tena wanaanza nakwambia hivi, maumivu tuliyopata sisi wao watayapata mara mbili. Acha tu waendelee kung'ang'ania.
Haya Bumbuli, la mwisho la kuambia wananchi kutokana na mchezo wenu dhidi ya Coastal Union, lakini pia mchezo wenu dhidi ya Mbeya.
Sisi michezo ilikuwa imebakia baada ya ule wa Coastal Union tuliocheza, wa ambao ulikuwa tunataka pointi 3 tutangaze ubingwa. Mechi zilizofuatia zote ilikuwa ni kwa ajili ya mazoezi kuelekea mchezo wa finali. Mchezo wa finali dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo mmoja wapo ni huu wa Polisi, Ambao tumeendelea kupata ushindi, lakini pia mchezo unaokuja wa Mbeya City, sisi ni mwalimu atakuwa anaangalia namna gani achezeshe timu yake ili kuikabili Coastal Union, kuwaadhibu vizuri sana Coastal Union, tupate ushindi mkubwa na kuchukua taji la FA. Na kinachofuatia sasa hivi ni kwamba tunataka tuchukue kila kitu kwenye ligi. Lengo la kwanza ilikuwa taji lenyewe, tumekwisha lipata. Lengo la pili ni clean sheet ziwe nyingi. Msheli leo amefikisha clean sheet ya 12 kama hujui. Akitokea Mtibwa alikuwa na za kwake na Yanga kazipata karibu 7 hizi. Sawa? 12. Zingine atakwenda kuzikamilisha kule kwa sababu tunajua huko wengine hao hawatazifikisha hata wafanyeje. Yaani hawatamfikia Diarra. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuongeza za Msheli ili Msheli akaribiane na Diarra, alafu tuwe wote namba 1 na namba 2 wote wanatokea Yanga. Lakini kingine tunachokifuatia sasa hivi ni Mayele kuendelea kufunga. Leo hajafunga, siku hazifanani. Tunaamini hizi zinazokuja atafunga. Tunahitaji goli 3 tu kwa sababu Mpole nguvu yake nyingi, magoli 4 tu ambayo amefunga nje ya uwanja wa Nyankumbu. Na mechi zilizobaki zote za nje ya uwanja wa Nyankumbu. Kwa hiyo sidhani kama ataendelea kuwa na pumzi ya kufunga. Mayele katika magoli 16, magoli almost 10 na amefunga nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Asante.